Ripoti hii kutokea wilayani Bagamoyo mkoani Pwani, ambapo mkuu wa operesheni na mafunzo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Meja Jenerali Ibrahim Mhona amewataka askari wa jeshi hilo kujifunza teknolojia za kisasa ili waweze kwenda na mabadiliko ya teknolojia. Meja Jenerali Mhona amesema hivi sasa dunia imeingia kwenye karne ya sayansi na teknolojia, hivyo majeshi yanatakiwa kujipanga kiteknolojia ili kuweza kuingia kwenye vita za kisayansi. Mkuu huyo wa operesheni na mafunzo JWTZ ametoa kauli hiyo alipokuwa anafunga kozi ya kuruti kundi la 42 la mwaka 2023 iliyofanyika kwenye pori la Pongwe Msungura Msata wilayani Bagamoyo.
Na sisi lazima tubadilike kufatana na sayansi inavyokimbia. Tunatakiwa kuwa na vitendo vya haraka. Tunataka mkienda kikosini, ukikamata silaha, umepewa risasi 90, 90 ziko on target. Kuhakikisha kwamba adui unamnyamazisha na asiinue kichwa. Sasa hayo yote yanahitaji nini? Mafunzo. Amenifurahisha sana huyu pilot wa helicopter alivyokuja na alivyoondoka. Simemwona? Tunataka mambo kama hayo.
Kila mmoja kwa nafasi atakayopewa, kama nilivyokushauri kuongea huko nyuma, aifanyie haki, aitendee haki, awe na morali, awe na kujiamini, ili tumalize kama tunavyokusudia. Wazi kurudi. Lakini vile vile huu muda uliobaki, wahenga wanasema mtungi huvunjikia wapi? Mtungi huvunjikia wapi? Maana yake ukifanya kitendo chochote cha ukosefu wa nidhamu ambacho hutakiwi kukifanya, na naamini vyote mnavielewa, basi na sisi hatutakuwa na msamaha.
Nashukuru sana RTS Kihangaiko kutuletea huduma hii katika kijiji cha Lupungwi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi huduma mbalimbali za magonjwa hususan presha, malaria, UTI pamoja na magonjwa mengine.
Jeshi naliona limetimiza wajibu mzuri sana. Nashukuru kwa kupata dawa, nimepimwa mapimo mazuri na nikapata riziki ya kula pia. Asanteni, Mungu awajalie, muendelee na kazi, mtulinde.